Muhammad sallallahu alayhi wasallam safari yake ya kuwasili katika mji mtukufu wa Madina. Yani subhanallah, kutoka katika mji mtukufu wa Makka mpaka kuwasili katika mji mtukufu wa Madina ni karibia kilomita 400 wa haja, karibia kilomita 400 na kitu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipowasili katika mji ule mtukufu wa Madina, mwanzo mji ule ulikuwa ukiitwa Yathrib. Alipowasili Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wahi ukaanza kuteremka kutoka juu mbinguni, ukaitwa tena si mji wa Yathrib bali ni mji mtukufu wa Madina. Allah subhanahu wa ta'ala ameutaja kwa jina lake mji huu mtukufu wa Madina ndani ya kitabu chake kitukufu. Inatosha tu kuwa mji huo umetajwa ndani ya Qur'an al-Karim kuwa ni mji mtukufu na ni mji adhima sana. Yaquluna la in raja'na ila al-Madina, wanasema wanafiki wa Madina kuwa tutakaporejea sisi katika mji mtukufu wa Madina, la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhal, basi mgeni leo hii aliyokuwa mtukufu atamfukuza mwenyeji aliyokuwa mtukufu atamfukuza mgeni aliyokuwa dhalili. Kwa hiyo subhanallah, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam vivo yeye ameuita mji huu vile vile kuwa ni mji wa Madinatul Munawwara, na katika majina mengine alioipa mji huu Madinatu Tayyiba, kauita kuwa ni mji bora, mji mtukufu kabisa. Subhanallah, mji huu wa Madina ndio mji pekee ambao kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema kuwa la yadkhulha dajjal, hatauingia yule Dajjal, Masihi Dajjal, ambaye kwamba atapita katika pande zote za ulimwengu ila katika mji mtukufu wa Madina hatofika. Subhanallah, Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya safari refu ya kutoka katika mji mtukufu wa Makka amewasili leo hii katika mji mtukufu wa Madina. Anasema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna Ibrahima harrama Makka, Ibrahim ameutukuza mji mtukufu wa Makka na akamwomba Allah ufanye kuwa mji wa Makka ni mji mtukufu. Wa inni haramtu al-Madina, kisha naye anasema Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na mie nimemuomba Allah na nimeutukuza mji huu mtukufu wa Madina. Subhanallah. Kwa hiyo Madina ni haram min alharamain, ni moja miongoni mwa miji miwili iliyokuwa miji mitukufu. Subhanallah, Madina kuna khairatun adhima wa kathira, kila aina ya khairi, kila aina ya thawabu, kila aina ya mambo ya khairi ambayo Muislamu anayataka basi anapatikana katika mji ule mtukufu wa Madina, mji ambao kwamba Waislamu wote duniani wanajua kuwa sheria, kila jambo la sheria, mambo ya talaka, mambo ya ndoa, mambo ya kila yanayohusiana na sheria ya Kiislamu basi yameanza kutoka katika mji huo mtukufu wa Madina. Subhanallah, miongoni mwa fadhila za mji huo mtukufu wa Madina, tumuriha, ni zile tende za huo mji. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema kuhusiana na tende za mji huo wa Madina kuwa mubaraka, ni tende za kwa baraka, hasa zile tende za ajwa. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema kuwa man tasabbaha bi sab'i tamaratin ajwa, ambaye kwamba atapambazukiwa na asubuhi kisha akala tende kwa saba tu za tende ya ajwa, basi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema lam yadurruhu sihrun wala summun, hatodhuriwa mtu huyu na jambo lolote, sawa huo ni uchawi au iwe ni sumu. Subhanallah, hizi ni katika zile fadhila za mji huo mtukufu wa Madina. Sikwambii mji huo kuna msikiti wake mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tutakuja kuzungumza mji huo. Vile vile kuna msikiti wa mwanzo kabisa kujengwa ambao ni msikiti wa Quba, tutakuja vile vile kueleza habari zake. Mji huo vile vile subhanallah kuna makaburi ya masahaba, makaburi ya Baqi', na vile vile kuna makaburi ya masahaba waliokufa katika vita vya Uhud. Kubwa zaidi watukufu katika Uislamu, mji ule wa Madina kuna kaburi la Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sunna kulitembelea kaburi hili na kumtolea salamu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ya Rabbi, tujalie tu ni miongoni mwa waja wako utoko waruzuku neema ya kuutembelea na kulizuru kaburi la Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.